Filamu inaanza na mama mmoja akiwa anasafiri na yuko ndani ya treni, yeye pamoja na kijana wake. Kijana wake ana miaka 12 na walikuwa wamebeba masanduku makubwa kwelikweli. Na huyu kijana bwana akawa anaonekana analishika lile sanduku au begi kama analibembeleza hivi, yamkini kuna kitu cha thamani kwelikweli ndani ya lile begi. Sasa huyu kijana alikuwa anaitwa Akira na mama yake alikuwa anaitwa Kaiko, na wawili hao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kupanga chumba, apartment tuseme. Na Kiko akamwambia mwenye nyumba kwamba mume wake anaishi nje ya nchi. Sasa yeye pamoja na mwanaye wa kiume wanahitaji kupanga chumba pale, lakini mwenye nyumba akamwambia kwamba kusema kweli mimi sipendi kupangisha watu wenye watoto kwa sababu watoto wanapiga kelele nyingi sana na wanawadisturb majirani. Lakini Kaiko akamwambia kwamba usijali, Akira ni kijana mzuri sana na ni kijana mwenye uelewa kweli kweli. Sasa baada ya hapo wakabeba mabegi yao yote na kuyaingiza mle na vitu vyao vyote wakaviingiza mle ndani. Lakini kwenye yale mabegi waliokuwa nayo bwana, walivyoyafungua wakatoka watoto wengine wawili, kuonyesha kwamba kumbe mle ndani yake walikuwa wamehifadhi watoto, na ndio maana Akira alikuwa akilipapasa begi kama kuna kitu cha thamani sana ndani yake. Sasa binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yuki pamoja na kijana mwingine wa kiume alikuwa anaitwa Chagero au Shigero. Sasa lakini pia ilipofika usiku, Akira akaenda kumchukua binti mwingine ambaye walimuacha kituo cha treni, anaitwa Kiyoko. Oya, kumbe hawa watoto wote wanne ni watoto wa Kiko ambao amewaleta kwa siri hapa kwa sababu otherwise mwenye nyumba asingemruhusu kupanga nyumba yake na watoto wote aliokuwa nao. Lakini kwa sababu pia nyumba waliokuwa wakiishi ya awali alikuwa amewaficha hawa watoto, baadaye akawaleta kama hivi vile alivyofanya hapa, lakini mwenye nyumba alivyokuja kujua akawafukuza. Sasa ndio maana sasa wamekuwa wanatafuta nyumba nyingine ya kuhamia, ndo hapa wamehamia sasa. Lakini wakati wanapata chakula cha jioni, mama yao akawaambia sheria za pale nyumbani, akawaambia kwamba hakuna kupiga kelele, hakuna kelele za namna yoyote, haruhusiwi mtu yeyote kwenda nje na hairuhusiwi mtu yoyote aweze kuwaona ninyi na mengineyo. Lakini ilipofika asubuhi, bi mkubwa akawa anajiandaa pale na akavaa zake nguo na kuamua kuondoka kwenda zake kwenye majukumu yake. Akamwambia Akira kwamba Akira, nitachelewa kurudi, waangalie wadogo zako. Na baada ya mama yao kuondoka, watoto wote wakaanza kuchukua toi zao kutoka kwenye yale maboksi waliokuwa nayo pale. Lakini Kioko alikuwa na kipiano fulani hivi kidogodogo ambacho alikuwa anakipenda kweli kweli. Lakini baadaye Akira akatoka na kwenda kufanya shopping. Akira yeye ndiye aliyekuwa mkubwa kati ya watoto wote, na kwa sababu yeye alikuwa ametambulishwa kwa mwenye nyumba na mama yake, ilikuwa ni rahisi yeye kutoka na hata watu wakimuona haina shida. Oya, responsibilities zote zilikuwa mikononi mwa Akira na yeye ndiye alikuwa kama mlezi mkuu wa familia yao, yani wadogo zake na kila kitu. Baadaye kijana akaenda akanunua vitu na kurudi nyumbani na kuanza kuandaa chakula kwa ajili ya wadogo zake. Yani alikuwa ni mtoto mdogo lakini mwenye mambo makubwa kwelikweli kwa ajili ya kutunza na kuiangalia familia yake. Dogo akapika chakula na kuwalisha wadogo zake wote, na baadaye akaenda mezani na kuanza kusoma vitabu bwana. Lakini muda mfupi baadaye mama yake naye akawa amerudi. Mama yake akaanza kumsaidia Akira kwa sababu Akira alikuwa anafanya mahesabu kidogo pale. Ghafla muda huo mama yake akapokea simu, akatoka na kwenda kwenye chumba kingine ambako bi mkubwa akaenda kuongea na hiyo simu. Akira akiwa amekaa zake pale ametulia, yuko kimya, anamsikiliza mama yake anaongea kwenye simu na kuendelea kutafakari. Ilipofika asubuhi, Kioko akamwambia mama yake, mama tafadhali, mimi ninataka kwenda shuleni kama watoto wengine ambavyo wanaenda shuleni. Lakini mama yake akamwambia, Kioko, shuleni sio kitu chochote. Kwanza wewe hauna baba. Ukienda shuleni wanafunzi wenzio wataanza kukucheka kwa sababu wewe hauna baba. So hakuna pointi au umuhimu wowote wa wewe kwenda shuleni. Maneno ya mama yake alimuumiza kweli Kioko. Sasa baadaye Akira pamoja na mama yake wakiwa wamesimama kwenye balcony, wakiwa wanapunga hewa kidogo, Akira naye akaleta stori zile zile ambazo mama yake hazipendi kuzisikia. Akamwambia mama, tafadhali, mimi pia ninatamani kwenda shuleni. Lakini mama yake Akira akamwambia, sikiliza Akira, kijana wangu mpenzi, nimepata bwana ambaye amesema atanioa, na kwa maana hiyo sasa hivi mtakuwa mmepata baba.
Na kwa sababu atakuwa baba yenu, itakuwa ni rahisi nyinyi kuanza kwenda shuleni, na mdogo wako Kiyoko naye atajifunza kupiga piano, na kuanzia hapo mtaishi vizuri kwelikweli na maisha yenu yatakuwa ni ya raha sana. Maneno hayo ilitakiwa Akira ayatafsiri kama maneno mazuri, lakini Akira akaendelea kuwa na huzuni zaidi kusikia maneno hayo kutoka kwa mama yake. Sasa jioni ya siku ile, Akira akiwa anaendelea na masomo yake anajifunza, akasikia sauti ya taksi ya gari nje ya nyumba yao. Alivyoenda kuchungulia dirishani, akamuona mama yake akiwa anashuka kwenye taksi, alafu anamuaga mtu. Basi ile taksi ilivyoondoka, Akira akakimbia na kurudi mezani kujifanya kwamba hajamuona mama yake. Lakini usiku ule mama yake alikuwa ameleta chakula na kuwakabidhi watoto wake chakula ambacho amekileta kutoka mjini siku ya leo. Lakini pia Akira alikuwa amejua kwamba mama yake alivyorudi sasa hivi amelewa kweli kweli. Na lakini mama yake akiwa amelewa pale akamwambia Akira, hivi unaona kama macho yako yamefanana na ya baba yako? Yaani wewe na baba yako mmefanana kweli kweli. Akamwambia hivi, unakumbuka siku moja mimi na wewe tulienda kuonana na baba yako? Akira akamwambia hapana, mimi sikumbuki chochote. Lakini mama yake akasema tena, Shagaru, baba yako anafanya kazi sehemu moja inaitwa Haneda. Akamwambia ndege nyingi sana zinaruka kutokea kule Haneda ambako baba yako anafanya kazi. Yuki akamwambia mama yake na yeye kwamba mama, mimi natamani sana kuona ndege. Yaani zile pombe mama leo akaamua kufunguka kwelikweli. Yuki baada ya kuuliza hivyo, mama yake akamwambia hivi, Yuki, unajua kwamba baba yako alikuwa ni music producer, yani alikuwa anafanya production ya music yani. Sasa mimi mama yako nilitaka kuwa mwimbaji, na ndipo nilipoonana na baba yako akanitia mimba baada ya kumwaga mayonnaise za maana ndo nikakuzaa wewe. Na hapo sasa tunakuja kugundua kwamba Kiko aliwazaa watoto wote hawa wanne, wakiwa wote kila mmoja ana baba yake. Oya, bi mkubwa alikuwa mzuri akitokea pembeni yani. Lakini kwa pointi hiyo, maana yake mama yake Akira alikuwa na wanaume wengi kweli kweli. Na ndio maana Akira aliposikia kwamba mama yake amepata mwanaume mwingine, Akira hakufurahishwa na hicho. Ilipofika asubuhi, Akira ameamka akawa ameona note, yani kikaratasi ambacho kimeandikwa na mama yake na bahasha ya pesa ikiwa pembeni yake. Mama yake akimwambia kwamba Akira, sitokuwepo nyumbani kwa siku kadhaa. Na baada ya kusoma yale maneno yakamfanya Akira awe na huzuni sana, kwa sababu alishaona kwamba mama yake ameshamwachia jukumu sasa la kulea wadogo zake. Lakini pale nyumbani Kiyoko kazi yake kubwa ilikuwa yeye ni kufua nguo za wadogo zake na ndugu zake, yani nguo zote za pale nyumbani. Akati anaenda kufua pale, akanamuuliza Akira, mama vipi, yuko wapi? Akira akamwambia mama ametoka na ameondoka kwa siku kadhaa, atarudi siku chache zijazo. Kama kawaida yake, Akira siku ile pia akawa ametoka zake na kwenda kununua vyakula na vitu vinginevyo ambavyo vinahitajika pale nyumbani. Sasa kijana alikuwa na akili kweli kweli, akaenda kwenye ATM pale na kupachika pesa ili aweze kulipia kodi. Unajua zile ATM ambazo unaweka hela una deposit kwenye ATM. Akalipa kodi, akalipia umeme pamoja na maji pamoja na gesi. Akaenda na amefanya na shopping. Sasa alipofika pale dukani akawa ameona jarida, unakumbuka yale majarida ya kipepe nini jarida la vichekesho vichekesho bwana. Akakaa pale na kuanza kusoma. Sasa muda huo wakati Akira anaendelea kusoma pale, kuna vijana wa hovyo bwana wakawa wamekuja pale, wameiba vitu wakaweka kwenye mfuko wa Akira. Sasa Akira wakati anaondoka kutoka dukani pale, muuza duka akamkimbilia Akira na kumwambia, wewe mwizi umeiba vitu dukani kwangu, si ndio? Ninaenda kuita polisi ukamatwe bwana. Lakini mmoja ya wafanyakazi wa mle ndani akamwambia kwamba hapana, huyu kijana hajaiba chochote, kwa sababu yeye alikuwa amekaa pale anasoma vitabu tu na zile magazine. Labda kuna watoto wengine ambao wameiba wamemwekea vitu kwenye begi lake. Baada ya kuona hivyo yule mwenye duka akamwacha kijana aende bwana. Sasa akiwa nyumbani usiku ule, kijana akawa anapiga mahesabu ya zile pesa ambazo ameachiwa na mama yake, lakini mahesabu yalikuwa na goma vibaya mno. Ikabidi atoke aende kuonana na mwanaume mmoja hivi ambaye kumbe ni baba yake na Yuki. Akira amekuja kumuomba mshikaji pesa kidogo, lakini jamaa akampa hela kidogo sana na kumwambia kwamba wewe sikiliza, mimi sio baba yake na Yuki, na hii ni mara yangu ya mwisho ninakupa wewe hela. Na hiyo ndio ilikuwa kazi ya Akira kuwaangalia na kuwatunza wadogo zake bwana. Na siku moja akiwa amekaa zake mezani anapiga mahesabu, hela zimeisha sasa. Mama yake kwa bahati nzuri akawa amerudi nyumbani, ameleta zawadi kwa ajili ya kila mtu. Wote watoto wake walikuwa na furaha kweli kumuona mama yao, zaidi zaidi zawadi alizowapa mama yao. Lakini Akira alikuwa hana furaha hata kidogo kwa tabia zile za mama yake bwana, za kuwaacha, imagine na watoto wadogo kama hawa, alafu anawaachia mtoto mwenzao ndiye awaangalie bwana. Basi mama siku moja akawa anamkata nywele mwanaye Akira, huku akiwa anaongea naye, na sura ya Akira inaonyesha kabisa kwamba ina huzuni kweli kweli. Siku inayofuata akamuona mama yake akiwa ana pack mabegi yake bwana. Akira akamfuata akamwambia, mama, unaenda wapi tena? Mama yake akamwambia kwamba ninatakiwa kwenda kazini, lakini nitajitahidi nimerudi kipindi cha Christmas, na nikirudi nitahakikisha nimewaletea zawadi nyingi sana ninyi nyote. Akira akatoka na mama yake akiwa anamsindikiza sasa, na mama yake akamchukua moja kwa moja wakaenda hadi kwenye mgahawa. Lakini wakiwa pale mgahawani, wakati mama yake ameagiza chakula nini na anaanza kula, Akira yeye akawa amekaa pale kimya, akawa hali chochote. Mama yake akamwambia, vipi, mbona hauli? Akira akamwambia, mama, lini utatupeleka shuleni? Au hautoturuhusu kabisa sisi kwenda shuleni? Mama yake akamwambia, Akira, kwani kuna umuhimu gani wa kwenda shuleni? Sikiliza kwanza, watu famous karibu wote hawajai kwenda shuleni. Akira akamwambia, mama, hakuna mtu kama huyo. Mbona wewe ni selfish kiasi hicho na unajifikiria wewe tu, lakini hauwafikirii hata watoto wako uliowazaa mwenyewe. Mama yake akamwambia, Akira, kwa nini unaniita mimi selfish? Mtu selfish ni baba zenu ninyi, yani baba zenu ninyi watoto wote, kwa sababu hawajawahi kuwatumia hata senti 5, yani ninyi kuendeleza maisha yenu. Baada ya pale, Akira akamsindikiza mama yake kituo cha treni, bi mkubwa akaondoka. Akira akarudi nyumbani kuendelea na majukumu yake ya kuangalia wadogo zake. Na siku zote hizo kila mmoja aliishi maisha yake anayoyajua yeye hapo. Alikuwa ana spend siku yao kwa namna ambavyo kila mmoja anaijua. Siku zikawa zimeenda kweli kweli hadi Krismasi ikawa imefika sasa, lakini mama yao hajarudi bado. Oya, bi mkubwa alikuwa ameshawadichi watoto wake. Akira akiwa anawaona wadogo zake wana huzuni kweli kweli, wamemkumbuka mama yao, alikuwa anaumia sana, lakini yeye ndiye kaka mkubwa, inabidi akaze sasa. Lakini kumbuka pia na yeye bado ni mtoto, ana miaka 12 tu. Na dogo alikuwa na akili sana. Siku ya Christmas akawa ameenda kufanya shopping kama kawaida, lakini siku ile akaamua kukaa sehemu, ingawa kulikuwa kuna baridi kali, ikabidi tu akae asubiri. Kwa sababu siku ya Christmas biashara nyingi wanashusha bei, kunakuwa kuna discount. Sasa kumbe lengo lake ilikuwa ni kusubiri anunue keki kwa bei ya chini kabisa. Na sasa akiwa njiani anarudi nyumbani, akawa amemuona binti mmoja ambaye yuko darajani, na yule binti alikuwa amesimama pale akitupa zawadi zake zote alizokuwa nazo. Baada ya kumuona Akira, yule binti akaondoka faster na kutokomea yani. Lakini Akira yeye akarudi zake nyumbani, akapata dina na ndugu zake wote, maisha yakaendelea. Lakini siku chache baadaye Akira akaamua kupiga simu kule ambako mama yake amekuwa akifanya kazi. Alishangaa kusikia kwamba mama yake aliacha kazi karibu mwezi umepita. Yaani kipindi kile ambacho mama yake anaondoka, kumbe alikuwa ameacha kazi bwana. Maneno hayo yalimuumiza Akira vibaya mno sana yani. Na akaenda ndani kwao na kuanza kuchukua makablasha ya mama yake na kuangalia barua zote ili aanze kumtafuta mama yake. Akatafuta mama yake kila kona. Anapiga simu na nini, lakini haikujulikana wapi mama yake yupo. Oya, siku zikaendelea kwenda bwana. Sasa siku moja baada ya muda mrefu Akira akajitahidi, akapambana, akawaletea wadogo zake tambi bwana. Yani zile instant noodles. Wadogo zake walifurahi kweli kuona kaka yao amewanunulia chakula kitamu siku ile. Siku zikawa zimeenda, yani umefika mwaka mpya tayari, lakini bado mama yao hajarudi nyumbani. Sasa Akira akaamua kuwa surprise wadogo zake. Kuna hela ambayo alisevu nini, akaamua kwenda kwenye lile duka lile. Kumbuka yule dada aliyemsaidia kwamba Akira hakuiba. Akamwambia dada, tafadhali naomba unipe bahasha, lakini naomba kwenye hizi bahasha uandike majina ya wadogo zangu, kwa sababu yeye alikuwa hajui kuandika. Yule dada akamwandikia pale na ndani yake akaweka hela na akaenda kuwapa zawadi wadogo zake, kuwaambia kwamba jamani, wadogo zangu sikilizeni, mama ametutumia zawadi sisi sote, na yeye akiwepo ameshika bahasha yake bwana. Wadogo zake wakafurahi kwamba wamepewa hela na mama yao, na wakaamua kusevu zile hela kwa ajili ya kununua vitu wanavyovitaka sasa hawa watoto, kwa sababu wao ni wadogo. Yuko alikuwa anataka kununua mdori, Shigeru naye alikuwa anataka kwenda kununua toy, na Kyoko akawa anataka kununua piano. Sasa akawa anaisevu ile hela. Sasa Akira alivyosikia mazungumzo ya wadogo zake alikuwa disappointed sana na mama yake, lakini pia alijua kwamba hela yake yeye aliyokuwa nayo haitotumika kwenye mahitaji yake yeye anayoyataka, bali Zile pesa zitatumika kwa mahitaji ya nyumbani. Siku chache baadaye birthday ya Yuko ikawa imefika bwana, na Yuko alikuwa na huzuni sana akiwa amesimama dirishani akimsubiri mama yake, labda atakuja kwa ajili ya kusherehekea birthday na yeye, lakini mama yake hakuja. Na Kioko akamwambia mama harudi leo. Akira baada ya kusikia vile akamwambia mama hatorudi leo, lakini ameniambia atarudi wiki ijayo. Akamwambia sikilizeni, leo nataka kuwatoa out. Kioko akawachukua wadogo zake wote na kuanza kuwaandaa pale. Sasa ili aweze kuwatoa mle ndani, kwa sababu alikuwa hawaruhusiwi kutoka mle ndani na mama yao, Akira ikabidi awafiche fiche ili madogo waweze kutoka na kwenda kuwatoa out. Akawazungusha wadogo zake huku na kule ili wafurahie angalau, na akawapeleka hadi kwenye sehemu ya train na kuambia siku moja nitakuja kupata hela ya kuwapandisha kwenye ile train. Na Yuko akatoa packet ya chocolate bwana. Dogo alikuwa amesave chocolate yake hiyo, imekaa muda mrefu kweli kweli. Alikuwa anakata kidogo kidogo kidogo, sasa kimebaki hichi ndo kipande cha mwisho kabisa ambacho anakila sasa hivi. Sasa siku inayofuata Akira akaamua kwenda kwenye banda la game. Sasa akati anaendelea kucheza game pale, akakutana na vijana wengine wa kiume wawili bwana. Wakaanza kuwa marafiki bwana. Na kuanzia pale Akira akawa rafiki wa karibu sana na hawa vijana wawili, na anaendesha baiskeli na wao, na baadaye akawa analeta hadi nyumbani kwao, nyumbani kwa kina Akira kwa ajili ya kucheza video games. Oya. Kwa sababu hiyo Akira akaanza kuwasahau wadogo zake bwana. Akawa anawapotezea, anawasahau kuwahudumia tena kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Siku moja akiwa na wale marafiki zake walienda dukani bwana. Wale wenzio wakawa wameiba vitu na kuweka kwenye mifuko yao. Lakini wakawa wanamwambia Akira na yeye aibe, lakini Akira hakutaka, akakataa bwana. Sasa kwa sababu hiyo marafiki zake kuanzia siku ile wakaacha urafiki na Akira. Kama kawaida Akira akarudi kwenye ile ratiba yake ya siku zote kuwa mpweke tena bwana. Siku inayofuata Akira akaamua kuwafuata marafiki zake shuleni kule wanakosoma, kwamba jamani, tafadhali twende tukacheze game. Lakini marafiki zake wakamwambia sisi tuko busy sana na masomo, sisi unajua sisi tunasoma. Oya, wale jamaa wakati wanaondoka pale wakamnyanyasa Akira kweli. Wakamwambia kwanza nyumbani kwenu kunanuka kama shimo la choo. Da, ikauma kweli kweli. Akira akasema yani hawa wapuuzi kusema kweli. Nimewapotezea hadi ndugu zangu kwa sababu yao, lakini leo wananiambia nyumbani kwetu kunanuka kama shimo la choo. Sasa Akira akiwa anaondoka akawa ameonana na msichana mmoja hivi, na ndo yule msichana ambaye alikutana naye usiku siku ya Christmas. Huyu msichana anaitwa Saki. Saki alikuwa ni msichana ambaye hana furaha hata kidogo shuleni na kila sehemu yani, kwa sababu wenzie shuleni wamekuwa wakimuonea sana na kumnyanyasa na kumcheka. Lakini upande wa pili, kumbuka Akira alikuwa amesahau kabisa kuhusu nyumbani kwao. Na oya, ndani ya nyumba yao kulikuwa kumebadilika, kumekuwa kama takataka, yani kama jalala la takataka. Sasa siku moja kuna jamaa akawa amekuja kugonga mlango pale kwa sababu ya bills, yani kuja kudai bills. Na Akira alikuwa kwa mbali kidogo anamuona yule jamaa akiwa anagonga mlango pale. Wadogo zake wote ndani wakawa wamekaa kwa kutulia vibaya mno. Kumbuka hao wadogo na wenyewe wanajua kwamba wanatakiwa wakae kimya kabisa. Akira alivyomuona yule mtu kwa nje, yeye akawa amejificha bwana. Na baada ya yule jamaa kuondoka, Akira ikabidi atoke na kwenda pale dukani kwa yule mdada aliyemsaidia na kumwambia tafadhali, natafuta kazi, naomba msaada. Yule dada akamwambia Akira, wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi kufanya kazi kama hujafikisha miaka 16 huwezi kupata kazi. Akamwambia kwamba Akira, wapigie watu wa Child Protection Services ili waweze kukusaidia kuwachukua wadogo zako, ili wewe ufanye mambo yako peke yako kwa sababu mama yako amewatelekeza. Akira akamwambia no, haiwezekani. Nikifanya hivyo sitoweza kuishi na wadogo zangu, na mimi siwezi kuishi mbali na wadogo zangu. Sasa jioni Akira akawa amekusanya pesa zake zote. Sasa hivi anazihesabu na hela zimeisha kweli kweli, zimebaki chache mno. Lakini akati anafanya hivyo, akaja mdogo wake Kioko akamwambia, kaka, hizi ni hela zote ambazo nimesave kwa ajili ya kununua piano. Tafadhali tumia na hizi pesa kwa ajili ya majukumu ya hapa nyumbani, itatusaidia sisi kuweza kupata chakula. Kwa mara ya kwanza Akira akaamua kuwatoa wadogo zake out mchana kweupe bwana. Oya, haijawahi kutokea kwa sababu alikuwa anaogopa kweli kweli. Walifurahi sana sana sana. Wakaenda kutembea, wakaenda kucheza kwenye park, wakaenda yani walifurahi sana. Sasa wakati wanarudi nyumbani, wakiwa wanatembea njiani, wakaokota na kung'oa maua, wakayachukua wakaweka kwenye vimifuko, na udongo pia wakauchukua Wakaweka kwenye vimifuko bwana. Wakaingia kwa siri ndani, wakakimbia kweli kweli. Na baadaye wakachukua makopo na kuanza kuyapanda yale maua walioyang'oa njiani bwana. Lakini akati jamaa Akira akiwa anaangalia maji, akashangaa kuona wamekatiwa maji. Lakini sio maji tu, kumbe na umeme pia wamekatiwa, kwa sababu hawajalipa bili ya maji pamoja na umeme. Kwa sababu bili ya umeme na maji hawajalipa kwa muda mrefu sana. Na kwa sababu hiyo ikabidi sasa wao wanaenda kule kwenye park kwa ajili ya kuchota maji, na pia wakawa wanafua nguo zao pale pale kwenye park bwana. Sasa siku moja akati wanaendelea na hayo majukumu yao, wakawa wamekutana na Saki, yule binti ambaye anaonewa sana shuleni, na Akira akamkaribisha Saki hadi nyumbani kwao. Oya, Saki akawa ni rafiki mzuri sana, wakaanza kucheza naye bwana. Akawasaidia kuokota maua, akawasaidia kupanda maua, akapiga piano pamoja na mdogo wake Akira. Yani wakawa wako karibu ile mbaya. Na sasa Akira ameanza kwenda out na Saki. Sasa kijana ikabidi aanze kujiangalia. Unajua ukishaanza kupata mademu, kijana wa kiume lazima mara kijana ananusa t-shirt yake kuangalia inanukia au nini. Lakini Akira baada ya kunusa t-shirt yake moja akaona inanuka jasho, kwa sababu kwa muda mrefu sasa wamekuwa wanafua nguo bila kutumia sabuni. Hawana hela ya kununua sabuni, bora wale lakini wasinunue hata sabuni. Ikabidi atafute t-shirt yake ya zamani kweli kweli ili aweze kuivaa hiyo ili isimnukie mtoto mzuri. Bahati mbaya ile shati ilikuwa imechanika bwana. Da. Sasa akati wametoka out, Saki akamuuliza Akira, Akira, inawezekana mama yako asirudi tena? Akira akamwambia, kwa ninavyoona sidhani kama mama yangu atarudi tena bwana. Saki akamwonea huruma na akataka kumpa Akira pesa. Akamfuata jamaa mmoja hivi ambaye alimpeleka kwenye baa moja, na Saki akaenda kuimba huko kwa sababu Saki alikuwa na uwezo kuimba bwana. Na huyu jamaa akampa visenti kidogo, na pesa hiyo Saki alikuwa anataka kumkabidhi Akira bwana. Lakini Akira alikuwa hataki Saki kwenda kufanya kazi ili ampe hela yeye. Hakuchukua ile hela, Akira akageuka na kuanza kukimbia bwana. Sasa bwana, alivyorudi nyumbani kwao usiku ule wakiwa wamelala sasa, akasikia mdogo wake yule wa kiume yule akiwa anatafuna kitu bwana, anakula. Akamwambia, wewe unakula nini? Hebu tema. Ile dogo anatema, kumbe dogo alikuwa na njaa kwa sababu ana njaa sana sasa. Dogo ikanabidi ale karatasi. Oya, maisha ni magumu kweli kwa watoto hawa. Oya, Akira baada ya kuona vile aliumia sana yani. Siku inayofuata Akira akachukua vile visenti vyake vyote vilivyobaki, akakimbia kwenda kununua chakula na kurudi nyumbani haraka. Lakini alipofika nyumbani, Chegeru yule mdogo wake hakuwepo nyumbani. Oya, dogo ikabidi atoke kwenda kumtafuta bwana. Na akati anaendelea kumtafuta, alishangaa kumuona mdogo wake yupo anacheza na watoto wengine. Akamwambia, wewe unafanya mambo gani? Kwa nini umeondoka peke yako bila kunipa taarifa? Na unaondokaje nyumbani peke yako? Akamchukua na kumrudisha nyumbani bwana. Na hapo wote wakaanza kupiga kile chakula ambacho kaka mtu ameenda kukitafuta siku ile. Lakini kwa maana hiyo maisha yao yale ya kimaskini na magumu yakawa yanaendelea bwana. Lakini kwa bahati nzuri yule mfanyakazi wa kwenye lile duka wakati mwingine alikuwa anampa chakula Akira kwa ajili ya kumuonea huruma tu mtoto mdogo kama huyu. Na chakula kile ambacho alikuwa anapewa angalau kilikuwa kinawasaidia, wanaweza wakasogeza siku mbele angalau hata kidogo. Siku moja akiwa nyumbani, Akira akaulizwa na mdogo wake kwamba vipi, Soku hatorudi tena? Akira akasema sasa Soku hatokuja tena hapa. Na siku ile Akira alikuwa na hasira sana, akaingia kwenye kabati la nguo akaanza kutoa nguo za mama yake na kusema kwamba hizi nguo nitakwenda kuziuza kwa sababu mama hatorudi tena. Mdogo wake yule wa kike akaanza kumzuia Akira, usifanye hivyo tafadhali. Akamwambia wewe, hakuna matumaini tena, mama yetu ametuacha na hatorudi tena hapa nyumbani. Jioni ile dogo akatoka na kwenda kukaa uwanjani kwenye uwanja wa baseball akiwa na huzuni, ana mawazo. Imagine una miaka 12 alafu unawaza utailishaje familia yako. Wadogo zako watakula nini usiku wa leo? Sasa muda huo kocha kama amemuona yule kijana akiwa pale anahuzunika vile, akamwambia wewe kijana, hebu njoo, njoo ucheze huko. Akira akafurahi kweli kweli na kwenda kucheza bwana. Kwa mara ya kwanza Akira anacheza baseball na wanafunzi wengine. Na kusema kweli, kwa mara ya kwanza kwa mwenye maisha yake kijana akawa amesahau kwamba yeye ndiye kiungo cha familia yake, na akajiona mtoto tena sasa, kwamba angalau anafanya majukumu ya kiutoto sasa. Lakini wanasemaga ukishaanza kuona furaha inakujia, kumbe kuna matatizo makubwa yanakuja. Yuko alikuwa amesimama juu ya kiti nyumbani bwana, akawa ameanguka, na alipofika nyumbani akaambiwa kwamba tangu Yuko aanguke amelala hapo chini tu.
Na hata hatikisiki bwana. Akira baada ya kumwona mdogo wake vile, akawa amegundua kwamba mdogo wake amefariki. Oya, inaumiza vibaya mno aisee. Akira pamoja na wadogo zake walikuwa na huzuni na mashaka, machozi yanawatoka. Akira ikabidi atoke bwana na kwenda kwenye kibanda cha simu, kwa sababu kumbuka ndani kwao services zote zimekatwa. Alipofika kibanda cha simu akaanza kupiga simu kule ambako alikuwa anajua mama yake alikuwa ameenda mara ya mwisho. Sasa simu ikapokelewa na mwanamke upande wa pili. Yule mwanamke Akira akamwambia kwamba nataka kuongea na mama kwa sababu mdogo wangu amefariki. Sasa yule mwanamke upande wa pili akamwambia subiri kwanza. Akamsubirisha kwa muda mrefu, kwa kumbuka zile simu zinaenda kwa dakika. Ukiweka hela inakuhesabia dakika zako mpaka ile hela ikiisha. So mtu akikusubirisha inatakiwa uwe na hela unaweka kila mara. Ikikaribia kukata unaweka hela, ikikaribia kukata unaweka hela, mpaka koini yake ya mwisho ikaisha na simu ikaenda kajikata. Yule mwanamke bado amemsubirisha tu. Kusema kweli, kijana alikuwa amevunjika moyo na alikuwa hana namna yoyote kwenye maisha. Ikabidi atoke na kwenda nyumbani kwa kina Saki, akimsubiri Saki arudi kutoka shuleni. Na Saki alivyokuja akamwambia Saki, ile hela uliyotaka kunipa siku ile bado unayo? Leo ninahitaji hiyo hela. Basi Akira pamoja na Saki wakatoka na kwenda dukani kwenye supermarket, wakanunua chocolate nyingi sana zile ambazo dada yake amekuwa akizipenda sana, na wakarudi nyumbani yeye pamoja na Saki. Lakini Akira alipofika ndani akashangaa barua mezani. Kyoko akasema hii barua imeletwa leo. Akira alivyoifungua ile barua ilikuwa imetoka kwa mama yake, na hiyo barua ilisema kwamba Akira mwanangu, sitoweza kurudi tena, tafadhali endelea kuwalinda na kuwaangalia wadogo zako. Lakini ndani ya ile barua aliweka hela ndogo sana. I say, hii movie inaniumiza mpaka hata mimi machozi yananitoka wakati naendelea kuhadithia. Sasa Akira akiwa na huzuni kweli kweli, kumbuka yuko mdogo wake amefariki, yuko ndani humo, ikabidi amchukue amweke kwenye begi. Na Yuko alimwambia Akira kwamba anatamani kuja kuona ndege. Sasa kwa sababu hiyo Akira pamoja na Saki walikamuingiza kwenye begi na kutoka naye, wanataka wampeleke angalau akaone ndege hata kama amekufa. Akira alikuwa na huzuni sana kwa sababu alitamani siku moja aje ampeleke mdogo wake aone ndege akiwa yuko hai, lakini leo anampeleka akiwa amefariki. Yani. Kweli wakakaa pale wakaziona ndege zikiwa zinaruka na kupita, na baadaye wakaenda karibu na ukingo wa mto wakaanza kuchimba, wakachimba shimo kwa vijiti wakamfukia pale, wakakaa pale usiku kucha mpaka asubuhi wakiwa na huzuni kweli kweli wote hao wawili, yani ilikuwa inaumiza kweli kweli. Na baadaye wakaingia kwenye treni wakawa wanarudi wakiwa wamechafuka kweli kweli, na maisha yakarudi kama kawaida. Sasa ni Akira, Kyoko, Shigeru pamoja na rafiki yao Saki wakawa wanaenda kule kwenye park wanachota maji na kuyapeleka nyumbani, na hapo maisha yao yakawa ni hivyo hivyo kila siku. Mateso yakaendelea kwa Akira. Na oya, hii story ni story ya kweli kabisa ambayo ilitokea mwaka 1980 huko Japan. Na movie ikawa inaisha ikimuonyesha Akira kwamba amechukua majukumu ya familia yeye kama kaka mkubwa, na kuamua kabisa kusimamia maisha yao ya wadogo zake. Oya, ninajua unazipenda sana filamu hizi ambazo tunawaletea kila siku, lakini yamkini na wewe unatamani kufungua channel ya YouTube. Basi kama unatamani kufungua channel ya YouTube, tafadhali nenda kwenye channel yangu ambayo mimi mwenyewe ninawafundisha namna ya kufanya YouTube ili muweze kuingiza pesa. Sitaki tuwe mashabiki zangu mwe mnanifuatilia mimi, akati na ninyi pia mna uwezo wa kufungua channel za YouTube watu wakawa wanawafuatilia na ninyi pia. Simaanishi kwamba muache kunifuatilia. Lakini mnaweza mkaingiza kipato kupitia YouTube. Sasa kama uko interested na kujifunza namna gani ya kufanya YouTube, tafadhali ninaweka linki kwenye description hapo chini, yani kwenye maelezo hapo chini utaona kuna linki inayokupeleka kwenye channel yangu mpya ambayo nitakuwa ninawafundisha namna gani unaweza kufanya YouTube, namna gani unaweza kuendesha channel ya nini ya YouTube. Lakini pia kutoka kuna linki kwenye comment ambayo itakupeleka kwenye channel yetu nyingine ambayo tunafanya movie, yani za Bongo Movie. Unaweza kaangalia movie zetu ambazo tunashoot siku hizi na ukaendelea kufurahia maisha, au vipi? Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, ninajua umefurahia goma hili na ninakuomba ulike na ucomment na usisahau kusubscribe. Ninawapenda ile kinoma noma yani.